Gilly Bonny Online TV.
Kipengele cha maliasili na utalii. Taarifa ya CAG inasema inazungumzia juu ya usimamizi usioridhisha wa mfuko wa tozo ya maendeleo ya utalii kuanzia mwaka 2019 2020 na 2017 2019 wa shilingi bilioni 34.9. Inaeleza moja, kiasi cha fedha bilioni 5.4, bilioni 2.8 na milioni 100 zilihamishwa na mkurugenzi wa utalii kwenda bodi ya utalii, chuo cha utalii, chuo cha taifa cha utalii na makumbusho ya taifa bila idhini ya afisa masuhuri wa Wizara ya Maliasili. Pili, kiasi cha shilingi bilioni 6.9 zililipwa toka kwenye mfuko wa tozo ya maendeleo ya utalii bila idhini ya afisa masuhuri wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Tatu, kiasi cha bilioni 16.36 zililipwa bila ya kuwa na hati ya malipo na bilioni 11.156 zilikuwa na upungufu wa nyaraka. Malipo ya namna hiyo ni kinyume cha kanuni ya 88(1) za fedha za mwaka 2001 na kanuni ya 9, 2 na 11 ya kanuni ya tozo za maendeleo ya utalii ya mwaka 2013. Hata hivyo, CAG anapendekeza mkurugenzi wa utalii na mhasibu ndio wanaohusika na usimamizi mbaya wa fedha za tozo la mfuko wa maendeleo, huku akimuondoa katibu mkuu wa wizara hiyo kwenye tuhuma hizo ambaye ndiye alikuwa afisa masuhuri. Na tunajua kwamba hakuna fedha inayoweza kutoka bila kumhusisha afisa masuhuri. Swali la kujiuliza: moja, fedha zilitokaje bila idhini ya afisa masuhuri? Pili, miaka miwili fedha mfululizo fedha zinatoka kwenye mfuko wa maendeleo ya utalii bila afisa masuhuri kujua. Na kama ndivyo, nafasi yake ya usimamizi ilikuwa wapi? Tatu, serikali imeboresha mfumo wa ukusanyaji wa mapato na matumizi kwa kutumia njia ya TEHAMA. Imewezekanaje fedha zote hizo zikatoka bila kuidhinishwa na mamlaka husika? Shida yangu hapa ni kwa nini wahusika wengine wanalindwa na kukingiwa kifua na taarifa ya CAG kinyume na sheria ambayo yeye mwenyewe CAG ameinukuu pale juu, ili hali watuhumiwa hao wanafahamika, na ili kukuza ile dhana ya uwajibikaji kwa wote. Lakini eneo la pili, na ushauri wangu katika hili eneo ni kama ifuatavyo. Moja, kamati ya PAC iangalie kwa kina hoja hii na kuhakikisha kuwa watuhumiwa wote wamejumuishwa katika hatua ya adhabu. Pili, hoja zote zilizowasilishwa na CAG baada ya uchambuzi wa kamati ya PAC na LAC ziandaliwe kwenye matrix au bango kitita litakaloonyesha hoja ilivyoletwa na uhalisia wake baada ya uchambuzi wa kamati hizo mbili, LAC pamoja na PAC, zinapokuwa zinawasilishwa bungeni. Eneo lingine linalohusiana na maliasili na utalii ni moja, Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa ya TANAPA na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro NCAA zilifadhili tamasha la upandaji mlima Kilimanjaro bila kuidhinishwa kwenye bajeti kiasi cha shilingi milioni 171.9. Pili, TANAPA ililipa kampuni ya Asset Tours and Safaris milioni 57.4 kwa ajili ya gharama za malazi kwa wapandaji wa mlima, ambapo ilibainika kuwa kazi ilipatikana bila ushindani na hapakuwepo na mkataba. Wakati fedha hizo zinalipwa kwa Asante Tours and Safaris, jumla ya shilingi milioni 57.4, ilibainika kwamba kazi ilipatikana bila ushindani lakini pia bila mkataba. Pili, ofisi ya waziri wa maliasili na utalii iligharamiwa na mamlaka ya hifadhi Ngorongoro NCCA na mamlaka ya huduma ya misitu TFS kiasi cha shilingi milioni 148.2 bila fedha hizi kuwemo kwenye bajeti. Mapendekezo ya CAG, hatua zichukuliwe kwa waziri na katibu wa waziri, huku akiwaacha maafisa masuhuli wote ambao ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na watendaji wakuu wa mashirika hayo kwa maana ya TANAPA, NCAA pamoja na TFS. Maswali ya kujiuliza katika hili eneo. Kwa nini katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na watendaji wakuu wa mashirika ya TANAPA, NCAA na TFS wamekingiwa kifua na ripoti ya CAG? Pili, anayetangaza zabuni na kuingia mkataba sio waziri mbali ni maafisa masuhuri. Kwa nini adhabu ielekezwe kwa waziri pekee? Tatu, fedha huidhinishwa kutumika na maafisa masuhuri na ndio wasimamizi wakuu wa bajeti. Kwa nini makosa yameelekezwa kwa waziri peke yake? Ushauri wangu katika hili eneo, kamati ya PAC ikaangalia kwa kina hoja hii na kuhakikisha kuwa watuhumiwa wote wamejumuishwa katika hatua za kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria na kanuni zake ambazo ni sheria za fedha, sheria ya bajeti pamoja na sheria ya manunuzi. Pili, hoja zote zilizowasilishwa na CAG baada ya uchambuzi wa kamati ya PAC na LAC ziandaliwe kwenye matrix, yani bango kitita, itakayoonyesha hoja ilivyoletwa na CAG na uhalisia baada ya uchambuzi wa kamati ya LAC pamoja na PAC. Ushauri wangu kuhusu usimamizi na uendeshaji wa shirika la ndege Tanzania ni kama ifuatavyo. Moja, Watanzania wenzetu wanaobeza kampuni yetu ya ATCL waache mara moja. Pili, serikali ilipe deni la nyuma la ATCL la shilingi bilioni 217. Tatu, serikali iendelee kuwekeza kwa kuongeza idadi ya ndege na idadi ya ndege za abiria na mizigo, kupanua na kujenga viwanja vipya vya ndege, kuongeza safari, kuongeza idadi ya marubani, kukarabati miundombinu muhimu na mingine kwa pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege wa mkoani kwetu kule Simiyu ambako na kwenyewe kuna mahitaji makubwa sana ya kupata huduma ya ndege. Kwa hiyo badala ya kupoteza muda sasa hivi, kazi kubwa tulio nayo ni kuhakikisha kwamba hizi ndege ziwafikie Watanzania wote, zifike kwenye mikoa yote, Watanzania waweze kufika mahala popote wanapotaka kwenda, lakini tuwe na ndege ambazo zitaweza kubeba mizigo yetu. Tunazalisha tani kwa matani ya samaki kule Mwanza ambayo tunasafirisha kwenda nje ya nchi. Tunatumia ndege za Kenya, tunatumia ndege za Uganda. Sasa haya mambo haya yatakoma pale tutakapokuwa na ndege zetu ambapo tutasafirisha kila siku, kwa sababu uvuvi unafanyika kila siku na hauna likizo. Kwa hiyo na ndege hizi zitasafiri kila siku bila likizo, kwa sababu tunayo mizigo ya kutosha. Ukienda ukanda huku, usafirishaji wa maua nayo hivyo hivyo na mazao mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.